Hili swala la hewa ya biashara ya kaboni ni dhana mpya. Kwa hiyo hata wale wenye wasiwasi wala siwanyoshei vidole wala siwalaumu. Nachowatia hamasa ni kwamba watoe fursa, wapewe elimu, na hakika wakishapata hiyo elimu watakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya busara.
Baada ya wilayani Longido, sasa ni moja kwa moja ndani ya wilaya hii ya Monduli ambayo nayo imetajwa kuwa ni miongoni mwa wilaya za kifugaji, na hawa ni kampuni ya The Soils for the Future Tanzania wakija hapa na biashara mpya, dhana mpya ya hewa ya kaboni almaarufu hewa ya ukaa.
Kuingia kwenye huu mradi hauna dhana yoyote ya uchukuaji wa ardhi. Ardhi zinabaki kuwa za kwao, mifugo ni ya kwao. Kitu pekee tunachofanya ni kushirikiana nao kufanya ulishaji wa mifugo ya kuhamahama ili kuwezesha zile nyanda za malisho zirudi ziwe katika hali nzuri, na katika kufanya hayo wanapata hela kutokana na yale makampuni yanayoingiza ile hewa ya ukaa katika anga, wanalipa hela ambao zitafika kwa wananchi.
Maeneo yetu ya malisho yataboreka kwa maana ya kwamba nao wanawekeza huko maeneo yao kwa ajili ya kuvuna hiyo hewa ya kaboni, lakini bado sisi wananchi tutanufaika na hewa yetu ya kaboni, sababu tumegundua kumbe kuwa tulikuwa hiyo hewa ilikuwa inatumika tu, lakini kwa sasa tumepata kwa kupitia hawa ndugu zetu kunufaika na huo mradi wa kaboni.
Kwa hiyo baada ya kusaini makubaliano tutaanza upimaji rasmi wa kiasi cha carbon kwenye udongo, na ni tunachukua tu kiasi cha udongo kutoka sentimita 40 kwenye udongo, tunapeleka maabara, tunajua kiasi cha organic matter na carbon stock kwenye ule udongo. Tunajua eneo, tunazidisha kwa hekta moja, tunajua kiasi gani cha carbon kipo kwenye ile hekta moja, ndivyo mtu anaweza kulipwa.
Huu sio mkataba mnakwenda kusaini wa kuuza ardhi au kumpa mtu milki. Vijiji vingi vilivyoko hapa vimefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa mnao maeneo ambayo mmeandaa kama nyanda za nini jamani? Za malisho. Kondo zile zile ambazo zinakwenda kutumika kuboreshwa kufanyaje, na hizo zituingizie sisi fedha, lakini bado nyanda zenu za malisho kama ambavyo mlikubaliana kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye kila kijiji kilichoko hapa.
Fedha hizi zitakapoingia kwenye akaunti zitakuwa ni za serikali. Kwa hiyo wito wangu ni watumie pesa kwa kutumia taratibu zile ambazo zimewekwa na serikali ili kuondokana na hoja pia za ukaguzi, na pia ili kujenga imani kwa wananchi, kutoa taarifa za matumizi pale wanapopata fedha husika kwenye vikao vyao vya mikutano mikuu ya vijiji.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.